Afisa mkuu mtendaji wa shirikisho la riadha nchini Isaac Mwangi amejiondoa kwa kipindi cha siku 21 kutoa nafasi kwa uchunguzi kufanyika kuhusiana na madai ya kuitisha hongo kutoka kwa wanariadha Francisca Koki na Joyce Zakari ili kupunguza kipindi cha adhabu yao kufuatia utumizi wa dawa za kusisimua misuli. Mwangi hata hivyo anasisitiza kuwa wanariadha hao wanafaa kuubeba msalaba wao na wala sio kumchafulia jina.
Directed to him has given his letter of request to take leave, and he has given request for annual leave pending investigations, and the annual leave started yesterday for 21 days, 21 working days, and that has been accepted, that has been given.
Whether anyone asked them for a bribe or not, did they test positive? That is a big question here. They did, and is it Athletics Kenya or the CEO who gave them the banned substances? Obviously not. So they should be telling the bigger story and stop claiming and accusing people, trying in a manner to malign people's name in the federation's name and pasting it in a negative light.